J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Alikuwa ameandika kwamba Yanga wanataka kiongozi ambaye atakuwa upande wao. Sasa ile kauli kwa namna ambavyo mimi nimetafsiri, kuna mara mbili kwamba viongozi waliopo saizi wako upande wa Simba, ama viongozi waliopo saizi hawako upande wa Yanga kabisa na wapo kwa ajili ya maslahi ya timu fulani, iwe Azam, iwe Singida na timu zingine. Labda kwa upande wako natamani kusikia hata maoni yako.
Kauli ametamka nani?
Ahmed Ally.
Wale ni watani wa jadi, kazi yao ni kufurahisha, kusherehesha na kuhabarisha kupitia klabu zao. Kwa amekiri kwamba uongozi uliopo uko upande wa Simba, si ndio tafsiri yake? Kama amesema Yanga wanalilia uongozi ambao utakuwa upande wao, maana yake anakiri uongozi uliopo sasa hivi madarakani upo upande wa Simba, which is mimi siwezi kuijadili hiyo. Maana yake ni viashiria vya upangaji wa mambo, upendeleo, double standards na vitu kama hivyo. Mimi sio mtu wa dunia hiyo. Mimi ni mtu ambaye nafuata utaratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwenye jambo lolote. Ukiona nimezidisha hapo nikatumia busara au hekima, basi ni utashi wangu tu kama JUSTIN KESSY 92.5.
Sasa tunabaki hapo hapo sasa. Jambo lingine ambalo lipo ni tumesahau dabi, sasa tunasubiri ili sakata la TFF na Young Africans. Yanga wanasema wao wanadai TFF, lakini TFF wanasema wanadai Yanga, lakini Yanga wamepeleka invoice na mambo bado hajawa sawa. Lakini katika hili labda kiuhalisia nani hapa yuko sahihi zaidi kwa mwenzake?
Usahihi utoke wapi? Usahihi unatoka kwenye eneo kwamba mimi nalilia uwekezaji uliowekwa, sililii nani yuko sawa nani hayuko sawa. Dar es Salaam Yanga Afrika malalamiko yake baada ya kuyaweka wazi kupitia afisa habari wao juzi, afu TFF wakajibu na baadaye Yanga wakaja wakajibu kuhusiana na malalamiko kwamba wanadai zawadi za mshindi wa kwanza wa fainali ya FA iliyopigwa 2023-24, kwamba zawadi kutoka benki ya CRDB wao hawajapokea. TFF wakatoka wakasema kwamba hatujatoa kwa sababu mlituma barua ambayo ilisema kwamba tukatane madeni ya ada za wachezaji na vitu kama hivyo. Yes, I agree that ni makubaliano ya taasisi moja na mbili, lakini mimi nasimama kwenye mlengo wa kama mtumishi wa umma, kama mtumishi wa umma, alafu mimi ni mwanahabari. Kama ni mwanahabari lazima nisimamie sehemu ya misingi ya nchi yangu, lakini kama misingi ya habari. Kulipa kodi sio hiari, ni wajibu wa taasisi, mtu wala shirika wala kila kitu. Sawa eh? Kulipa.
Kodi.
Yanga wameshinda ubingwa, zawadi imetoka CRDB Bank. CRDB Bank wanaweka uwekezaji kwenye hii michezo kwa mlengo kwamba kutangaza brand yao, nembo. Maana yake wanataka waone watu wakiingia wengi kwenye benki yao, watu wakifungua akaunti, wakiwemo hao Yanga ambao ni brand, wafanye transaction ya mafedha mengi tu wanayo nanilio. Kama transaction ambayo imefanyika ya CRDB imepeleka fedha TFF, sawa, maana yake pale serikali ingenufaika na kodi. Kweli sio kweli? TRA ikitoka fedha TFF alafu ile fedha ikaenda Yanga kama kupewa zawadi yao, hata kama ni milioni 100, hata kama ni milioni 20, mimi sijui.
Ni kweli kabisa.
Ile fedha kutoka TFF kwenda Dar es Salaam Yanga Afrika, si ndio? Maana yake transaction ingefanyika, CRDB angepata fedha sababu si gharama ya transaction, na TRA angeingiza hela ya kodi. Kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Sawa. Kama angeingiza hela ya kodi, maana yake tunaongelea hapa uhalisia kwamba angenufaika nani? Angenufaika CRDB, angenufaika na TRA ambaye ni serikali, si ndio? Alafu fedha sasa Yanga wangetumiwa invoice, tunawadai ada za wachezaji kiasi kadhaa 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 kadhaa, si ndivyo? Tupo wote.
Ndio kabisa. Nakuelewa kabisa.
Fedha ingetoka Yanga ingerudi TFF kiasi wanachodaiwa, si ndio? Kwa sababu ili mchezaji aweze kupewa kucheza ligi au michuano yoyote lazima TFF watoe nini? Kibali. Niko sahihi?
Uko sahihi.
Kibali anatoa nani?
TFF.
Cha kuruhusu mtu kufanya kazi, si ndio?
Yes, mchezaji yani kwenye timu.
Naona mdai, si ndio?
Ndio.
Bila kibali hawezi bila wewe kukulipa, si utoi kibali?
Ndio.
Manake wewe mpe hela yake, afu akulipe huku. Maana tena TRA angeingiza tena fedha.
Ya kodi nchi hii, si ndio? Na CRDB naye angepata tena fedha hapo. Manake transaction ngapi hizo? Tatu. Kutoka CRDB kwenda TFF, serikali ingenufaika na kodi na CRDB angepata hela yake ya hiyo gharama ya transaction. Naeleweka vizuri?
Na ukuelewa vizuri.
Yaani huduma za kimiamala, si ndio? Alafu zile taarifu zile kutoka TFF kwenda Yanga, TRA tena angepata, na CRDB lengo lake kuona hela inaingia tena angepata. Alafu tena kutoka Yanga kurudi TFF, manake TRA ingepata na CRDB angepata. Na ndio lengo la CRDB ni kufanya biashara, na hicho ndio lengo lake kuu. Nyinyi mkipigiana simu alafu ukapasisha serikali, kwa sababu shirikisho iko chini ya baraza la michezo, ni chombo kile, si ndio? Kina mamlaka, si ndio?
Ndio.
Cha mpira wa miguu nchini. Unaikosesha serikali kupata faida ya miamala hii miwili, kutoa hela kwako TFF kwenda Yanga, Yanga kurudi TFF. Kwa maana yake kulikuwa na ukwepaji wa kodi. Hilo tayari ni kosa.
Sawa.
Hapo waingie TAKUKURU, waingie Wizara ya Fedha na TRA. Kwa nini mnakwepeshana kodi, mnapigiana simu eti kata A B C D, mafedha mengi namna hii mnapigiana simu? No way. Huo ni uzembe wa hali ya juu bro. Mimi ndio vitu ambavyo wanaviangalia. Kwa kwangu mimi mapungufu haya bodi ya ligi lazima iwajibike, no doubt. Makosa ya Yanga, Simba, nani ameyalea nani? Wewe ndo mwenye mamlaka bodi ya ligi. Umepasisha haya mambo yaendelee week in, week out. Step down, pisha watu wengine waingie madarakani. That's it. Stop it.
Yes, muda huo mambo kama hayo yakiwa yanaendelea, baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea kama vile mapicha ambayo yalikuwa yanapostiwa kuonyesha kama ushahidi ambao TFF wanadai Yanga na mambo mengineyo. Sasa tulikuwa baadhi ya watu tunajiuliza kama ni kweli vile vitu vipo TFF mtaani vinakuja kujaje, kwamba huyu mpaka mimi ninayo, hii ninayo, hii ninayo.
Hebu msikia nikwambie. Ukiona uongozi au taasisi kama TFF inaruhusu dokumenti zake za faragha za siri zinaanikwa mitandaoni, huo uongozi bado uko madarakani? Yaani sisi leo tuwe na documents ambazo zinaonyesha IMF inaidai Wizara ya Fedha au Hazina au nchi hii ya Tanzania, yaani ukaipate wewe ukaiposti mtandaoni, hapo kuna good governance? Alafu nataka tujadili hilo. Yaani hapo hiyo wazi tu, hapo hamna good governance, hamna uongozi, hamna faragha, hamna siri. Yaani mimi dokumenti yako wewe ya Mtita TV ya malipo yake yeye ya gharama ya mishahara nyie na kuwaje nayo mimi, na sio muhasibu, sio HR, sio mkurugenzi wa Mtita. Huo ni upuuzi. Yaani ukiona watu binafsi wanazo hizo document, maana hapo uongozi hamna. Step down directly. Yaani uwajibikaji ndio uongozi bora. Yaani mtu yoyote anayekubali kuwajibika, huyo ndio kiongozi bora. Uwajibikaji ni moja kati ya sifa ya kiongozi bora. Tunahitaji good governance. Yaani faragha, yaani mitandaoni wewe unazo document za Yanga kudaiana na TFF, wewe unazipataje? Hamna uongozi humo bro. Hilo hutaki kulijadili. Yaani hapo unatakiwa uwaonee huruma afu usikitike namna hii. Hapo ni wajinga wamejazana bro. Yaani tusikaekae hivi, tunyooshe hivi ili tuweze kubadilika. Na mabadiliko ni mabaya, yanaumiza kweli. Ili muweze kubadilika, kuna maumivu makubwa lazima yatokee. Kwa sababu nobody is perfect. Nobody is perfect. Lakini ili tuweze kubadilika, lazima tubadilike wote. Kidogo kidogo. Nimemaliza.
Sawa kaka, la mwisho tumalize hapa. Yanga.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee Vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.